Yes, ALLY Kamwe ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Young Africans ameweza kuzungumza jambo kufuatia maamuzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwa Fei Toto. Na taarifa kama ambavyo tumeisikia, kama hujaipata, ni kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum Fei Toto bado ni mchezaji halali wa kikosi cha Young Africans kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa upande zote mbili zilikuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9 mwaka 2023. Klabu ya Young Africans iliweza kuwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Fei Toto kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote mbili Young Africans na Fei Toto ziliwakilishwa na wanasheria wao. Hivyo ndivyo ilivyoweza kutolewa taarifa. Sasa kufuatia taarifa hii, afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuiposti hiyo taarifa akiandika "Haki imeshinda." Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika ALLY Kamwe, na mashabiki mbalimbali wameweza kuandika pia kuhusiana na hicho ambacho amekiandika ALLY Kamwe. Mmojawapo akiandika imeshinda wapi, hachezi utopolo tena, kasi tutaelekea, mnamtaka mtu asiyewataka kweli, utopolo ni utopolo. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika mashabiki mbalimbali, ukiweza kuonesha reaction yao kuhusiana na hicho ambacho amekiandika ALLY Kamwe kufuatia maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Vipi kwa upande wako, una mtazamo gani kuhusiana na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuweza kutoa maamuzi rasmi kwa Fei Toto kuendelea kuitumikia Young Africans? Na vipi Fei Toto afanye nini kama bado hajaridhika na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa? Je, aende kasi ama arudi Avic Town na vitu kama hivyo? Tupe mtazamo, lakini pia endelea kutufuatilia.